Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, it's another time, it's a beautiful Wednesday. Karibu sana kwenye Sports Info, zile habari zote za michezo ambazo zimetrendi mtandaoni. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Gusa batani nyekundu, kuna kile kitufe cha all notification unazipata pale ambapo tu tunakuletea habari zetu tukiwa live, tukiwa tunakupostia habari, lakini pia hata kwenye burudani pia. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kama JR Mtita TV on Instagram pamoja na TikTok. Kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana pale mkoani Pwani Kibaha, na baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Wiki hii ni wiki nzuri sana kwa vilabu vyetu vya hapa nyumbani. Simba Sports Club wakiweza kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, mfupa ambao ulikuwa umeshinda majianti kutoka hapa nyumbani, tukimaanisha Young Africans pamoja na Azam FC. Lakini pia tumeona jana Young Africans wakiweza kupata ushindi kwenye uwanja wa Chamanzi pale Azam Complex dhidi ya Kagera Sugar wana Nkurukumbi kwa ushindi mnono mabao 5. Kumekuwa na stori nyingi sana mtandaoni, ila stori kubwa ni kuhusiana na Haji Manara Bugatti na Jemedari Said. Kumekuwa na bato mtandaoni kama kawaida yao, tukiona hawa ni mahasimu wakubwa sana wakiwa wanarushiana maneno mara kadhaa, Haji Manara akiwa anapinga sana wachezaji wa Yanga kusemwa vibaya, lakini pia Jemedari Said akiwa mara kwa mara asiti kuwachambua Yanga pale ambapo anaona makosa yanakuwa yanafanyika katika idara mbalimbali. Sasa ishu kubwa baada ya wachezaji wa Yanga kusemwa vibaya au kuchafuliwa kwamba viwango vimeshuka, wanaongoza kucheza rafu, kuna wachezaji wamesajiliwa lakini hawana impact yoyote, kuelekea mchezo wa tarehe 16 wa watani wa jadi Simba na Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni, Haji Manara ameweza kuposti waraka kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba wachezaji wawe comfortable na dabi, yeye anaenda kuwalinda. Akiposti picha akiwa anaonyesha amevalia suti fulani hivi za kijemedari za kikomando ile mbaya, akisema yeye yuko tayari kuwalinda wachezaji wa Young Africans. Ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: wachezaji wetu wapendwa, tunapoelekea katika dabi kuna mengi yatasemwa ya hovyo na porojo. Ninawaomba kitu kimoja tu, focus yenu iwe kwenye game, huku mitandaoni mtuachie wenyewe. Yes, kulikuwa na ajenda maalum iliyosukwa na wahuni wavuta bange ambao walipanga kuwavuruga baadhi ya wachezaji wetu, hususan Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele na Khalid Aucho, na pia waliandaa ajenda ya kumvuruga kocha wetu Nasreddine Nabi. Sasa nisikilizeni mimi, kama sisi tupo hai na wazima, hakuna kuku au bata yoyote atakayewagusa hovyo hovyo, hasa wiki hii. Nimeshavaa nguo zangu za kibabe tayari kuwalinda na kuwahami kwa kila silaha, ila pia nitashambulia kwa weapons za kimagharibi zenye mioto mikali ya nyuklia. Nyinyi ni wananchi na makamanda wetu, lazima tuwape uhuru wa kucheza mpira bila ufala wa huku mitandaoni. Ringeni na kuweni na amani kuu. Tunachohitaji ni alama tatu tu, tusiongelee ubingwa wetu. Hawa njiwa wanaulilia mitandaoni wote wamenikuta katika uchambuzi wa football. Wakati mimi nachambua soka, wote walikuwa vijijini wanacheza na ngedere. Hawana walijualo na wasiwahangaishi hata kidogo. Hope tumeelewana wanaume. Sasa nisikie fyokofyoko kutoka kwa wachambuzi ombaomba ya kumgusa mchezaji wetu kama sijamtafuna masikio. Then Haji Manara akatoa ufafanuzi kuhusiana na picha ambazo ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba picha namba 1 nilipoongoza kikosi cha majenerali wenzangu kuteka mji wa Napoleon. Picha namba 2 nilipopewa nishani ya juu kuhusu matumizi ya silaha ya kibiolojia na kisoja zenye uwezo wa kuilinda duniani. Picha namba 3 niliposhiriki kumtafuna macho gaidi Pet Gore kule Bolivia Kaskazini. Haji Manara na mambo bwana, ndivyo ambavyo amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram huo akisema kwamba wiki hii hataki mchezaji yoyote wa Yanga atolewe nje ya mchezo kwa sababu ni wiki maalum kwa ajili ya dabi, akiombea timu yake ikafanya vizuri, lakini akiwa anataka alama 3. Unadhani kile ambacho amekiandika Haji Manara kwa wachambuzi wetu Tanzania ambao mara nyingi wakiwa wakisema Dar es Salaam Young African kipo sahihi? Basi maoni yako niachie hapo chini, itakuwa ni unyama sana, lakini pia kama utasubscribe itakuwa ni vizuri kwa sababu utakuwa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Director Tony kama kawaida, anasimamia production inakuwa quality. Na pointi ya msingi, endelea kutufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii au Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok pia ni hivyo hivyo @jrmtitatv, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana pale mkoani Pwani Kibaha. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye uzoefu wa kufundisha masomo aina yote, lakini pia wanatoa elimu ya ziada ili kumjengea mwanafunzi uwezo wa kuweza kujiajiri. Kwenye Instagram wanapatikana kama @SullivanProvostSchools, lakini pia kupitia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.